Yes.
Tumemnyuka Niger nyumbani.
Kabisa. Tunashukuru Mungu kwanza, hongera kwa wachezaji wetu wamepambana. Hongera pia kwa wahamasishaji wote ambao wameungana kwa ajili ya kuhamasisha na mashabiki wameweza kujitokeza kwa kiasi chake uwanjani. Unajua timu yetu ya taifa imekuwa ni timu ambayo kama imetelekezwa hivi. Lakini sasa hivi tunaona nguvu zinatumika kwa ajili ya kuleta hamasa na kwa ajili ya kusababisha kwamba mashabiki waje uwanjani. Hongera kwa Watanzania wote ambao tumefika hapa. Tumeshuhudia Taifa Stars ikienda kutinga AFCON. Sisi tumeshuhudia kwa macho, hatukukaa kwenye vibanda, na huo ndio utaratibu wa shabiki wa kweli wa Taifa Stars. Hii ni swala la nchi, tunaweka utimu wetu pembeni na mambo mengine, tunakuja kusapoti nchi. Kwa hiyo tumefurahi na tunamuomba pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama angalie kwa namna moja ama nyingine ni kwa namna gani ambavyo anaweza akasababisha kwamba mashabiki pia tukaenda kusapoti timu yetu.
Mama. Ndio. Ivory Coast.
Tunajua mama anaweza.
Lakini bado hatujafuzu.
Na asilimia 80, asilimia 80 Taifa Stars imefuzu kwenda AFCON.
Kitu gani kinakupa asilimia 80?
Lakini kinanipa asilimia 80 kwa sababu kwanza kwa pointi ambazo nipo nazo, lakini naamini kabisa wachezaji wetu wanajua kabisa mchezo ambao unafuata ni wa kufa na kupona. Hatutaki kubaki nyuma, tunataka kuendelea kusonga mbele. Tayari taifa letu limepewa heshima na vilabu. Of course Yanga imeipa heshima Tanzania, Simba imeipa heshima Tanzania. Ni wakati sasa wa taifa lenyewe kujipigania. Tunajipiganiaje? Ndio hivi ambavyo tunapambana. Tumeshinda kwenye ardhi ya nyumbani. Na hii pia inaenda kuleta hamasa kwa mashabiki ambao wana support, kwa sababu timu ya taifa imeonekana ni timu fulani hivi ambayo yani haivutii, yani imetengwa, lakini kadri ambavyo inaendelea kufanya vizuri watu wanaendelea kuvutika. Na sisi kama wahamasishaji, hongera kwa kina Mzaramo, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, kina Mwalimu, kwa kina mashabiki wale wa Yanga wengine nimewasahau, lakini yes, ambao walikuwepo kwenye hamasa kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa, mashabiki wanakuja uwanjani.
Hamasa.
Lakini pia hongera kwa wasemaji wote wa timu mbalimbali. Ahmed Ally amesupport kwa namna yake, Ali Kamwe pamoja na Hashimu Ibwe na Watanzania wote kwa ujumla ambao wamesupport kuhakikisha kwamba Taifa Stars leo mashabiki wanajitokeza na tunashinda. Kwa hiyo hongera kwa kila mmoja ambaye amesababisha hii furaha kama taifa tunaipata na tunajivunia.
Mbali na goli, kitu gani kimekufurahisha leo?
Kwanza heshima na taadhima ziende kwa Simon Msuva. Nikiambiwa nitaje man of the match leo, congratulations kwake, ametutoa kimasomaso wa Tanzania.
Wengi wamemtaja Kibu.
Of course ameperform kwa namna moja ama nyingine, amecheza vizuri pia. Lakini mtu ambaye amefunga goli, amescore goli ambayo leo hii unatuona tunacheza tunafurahi ni Simon Msuva. So ni swala la kumpongeza, lakini hongera pia kwa timu nzima, imecheza kwa teamwork, imehakikisha kwamba inaipigania bendera ya taifa. Hili ni taifa letu, hii ni nchi yetu. Taifa siku zote ni mama wa pili kwenye maisha. Kwa hiyo bila taifa hatupo sisi.
Wengi wanalaumu kiwango cha Samatta leo. Tumeongea na mashabiki wanasema Samatta hajitumi akicheza timu ya taifa.
Nafikiri huu ni mchezo wa mpira wa miguu, na mpira wa miguu hata wewe mwenyewe ukiamka asubuhi huwezi kuamka kila siku uko sawa kiafya, si umenielewa? Au kiakili pia, unajua yes, kuna wakati anacheza vizuri, labda leo hakuwa sawa kwenye mchezo. Ni hali ya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Kwa wewe unaonaje kiwango cha Samatta leo? Kwa wewe sasa.
Mimi nafikiri amecheza kwa kiwango chake na miongoni pia mwa mtu ambaye amesaidia timu kupata ushindi. Wachezaji ni 11 na ushindi ni wachezaji wote waliocheza ndani ya uwanja na waliokuwa nje kwenye benchi. Kwa hiyo swala la kiwango cha Samatta leo mimi nafikiri siwezi kukijaji sana kwa sababu sijui ameamkaje. Siku zote mchezaji anapokuja kwenye mechi kubwa kama hii, hii ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo usitegemee tu kukupa kile kitu ambacho unakihitaji, sababu hata yeye pia ni mwanadamu, umenielewa? Yes, kuna wakati pia wachezaji wengine hawako vizuri. This is a football bro. So kwangu sitaki kujaji sana leo alikuwaje Mbwana Samatta, lakini ninachojua mimi Taifa Stars imeshinda na tumefurahi.
Pale pale nyuma Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca.
Yes, hongera kwao, ukuta wa chuma kweli kweli, wamehakikisha wanaipambania taifa, wamehakikisha wanavuja jasho kwa ajili ya taifa. Dakika za mwisho ulikuwa unaona tumepeleka mashambulizi kama tatu, bandika bandua, bandika bandua.
Ya hatari.
Yes, lakini hongera pia kwa Beno Kakolanya, amecheza vizuri sana, lakini hongera kwa Taifa Stars kwa ujumla. Yes. Bakari Nondo Mwamnyeto amecheza vizuri pale leo. Yes, Bacca amecheza vizuri pale leo. Yes, hii ni taifa kaka.
Ndio Mr. Mkataba.
Hili ni taifa ndo limecheza.
Turudi kule bwana Adebayo anasema na Simba kama asilimia 80.
Kasha saini, kasha saini.
Ah, za ndani.
Za ndani.
Miaka mingapi?
Sasa huyo ndo mchezaji ambaye umeme utakatika.
Ah, anasema Adebayo.
Huyo kaka ana balaa. Achana huyo, huyo akupasua bahari kaka akitua hapa Tanzania kwanza. Shughuli mbona ipo?
Waandishi wa habari jiandaeni. Mtaripoti mpaka mtachoka.
Ndio.
Huu ukitoa Taifa Stars tunarudi sasa kwenye klabu, si ndio?
Kidogo
Tunakubaliana. Mimi ukinipa Simba niongelee nitaongelea mpaka asubuhi. Lakini na
leo hajacheza vizuri wanasema watu. Tumeongea na watu wanasema bwana Adebayo kama kashuka kiwango.
Uko kwao?
Kwa mmesajili gharama.
Hapana, hatutaki mtu aumie shehe.
Timu ya taifa lakini
Sasa wewe unataka ajivunje pale wakati anajua kuja kucheza timu kubwa huku.
Simba.
Hatari. Kwa hiyo huyo ni miongoni tu mwa wachezaji. Huyo ni mchezaji ambaye atakuwa na rasha rasha za mvua.
Kuna zile mvua zenyewe sasa.
Kuna yule wa kukatisha umeme kuhakikisha kwamba umeme siku hiyo hamna. Umeelewa? Alafu kuna yule wa kuigawa bahari kama fimbo ya Musa. Kaka, balaa ni zito.
Tumwambie mama bwana ile ahadi yako, mwambie sasa.
Bana, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama mashabiki wahamasishaji tunaamini kwamba unaupiga mwingi na tunaamini ile ambalo tunakuomba unaliweza, liko ndani ya uwezo wako. Mama akisema amesema. Mama, sisi tunataka kwenda kuishuhudia timu yetu ikifuzu AFCON tena ugenini. Si umeelewa? Ikifuzu kwa mara nyingine tena ugenini Algeria. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, mama anaweza bwana kutoa ndege.
Mombe.
Mama anaweza kutoa ndege sana, muombaje kati mama anaweza kutoa ndege. Hilo jambo dogo.
Kwa atoe ndege.
Mama atoe ndege, mashabiki twende tukasupport timu yetu. Unajua watu wanasema mchezaji wa 12 uwanjani ni mshabiki. Kwa hiyo mama atoe ndege, tunamuomba kwa heshima na taadhima sisi kama mashabiki. Mama, tunajua unaujali sana mpira, umewekeza pia kwenye mpira, unapambania sana taifa hili na wewe ndio tuseme muhimili wa taifa hili. Kwa hiyo tunamuomba mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atufanyie mpango wa ndege moja tu, Air Tanzania moja tu. Washabiki twende.
Kama alivyofanya kwa Yanga.
Na mimi natafuta passport kwanza sasa hivi.
Kama alivyofanya kwa Yanga.
Kama alivyofanya kwa Yanga. Inawezekana. Ili si taifa. Kwani inawezekana?
Ndege.
Na sisi tunataka ndege. Mimi nisikilize bro. Yaani mimi ni ndege itoke isitoke. Mimi nishaanza kutafuta passport. Sasa namba yangu ya NIDA naanza kuitumia vizuri. So na namba ya NIDA afu unatumia kusajili line. Namba ya NIDA inatumiwa Naenda kutafuta passport Niger.
vizuri. ya kwenda Algeria.
Algeria. Kwa hiyo mimi mwenyewe nipo kwenye harakati kuanzia Jumatatu. Naomba yoyote ambaye anaweza kunipatia passport haraka haraka. Yaani itoke ndege isitoke, mimi ninao Taifa Stars. Nimo.
Shukrani.